حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا سبحانه وتعالى في محكم آياته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا الفائزين. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa Waislamu, hatuna budi sote kwa jumla kumshukuru Alhaqu Subhanahu, sababu ndiyo sifa njema kuu ya Muislamu kuwa nayo katika maisha yake. Kwa kichache ashukuru na kwa kingi pia asikufuru. Mola Subhanahu wa Ta'ala akimkundulia kwa kilichompa asimsahau kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, na pia endapo atampa mtihani wa kumnyima pia asimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunyimwa kwake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hutuonda sisi kwa kutupa na Mwenyezi Mungu pia hutuonda kwa kutunyima. Yote miwili ni mitihani Mwenyezi Mungu hutupa. Aliyepewa ni mtihani Mwenyezi Mungu amempa, atatumia kwa namna gani? Na aliyekoseshwa pia nao ni mtihani Mwenyezi Mungu amempa, ni namna gani atamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa huko kunyimwa kwake. Ndugu zangu, mwanadamu yuaishi katika dunia yake, katika maisha yake, akitafuta kila namna ya kufurahika. Yoyote kati yetu, hata yule mwendawazimu unayemuona majaani, ndivyo wanavyoenjoy na kufurahia, ingawa ni mtihani Mwenyezi Mungu amempa, na mwendawazimu hutekesha akiwa si wa kwenu, lakini akiwa mwendawazimu yule ni jamaa yako, utaweza kumcheka. Kwa hiyo mwanadamu yoyote katika hii dunia yuko mbioni kuifurahisha nafsi yake, afanya analolifanya, lakini iwajaribu aweze kujifurahisha.
Aliyejenga nyumba nzuri asikia raha akiiona nyumba yake namna ilivyotoka tangu ni msingi au tangu ni kiwanda mpaka ikawa na akaingia ndani akaishi. Anayekaa akitamani mtoto, siku akimpata, ikiwa ni mtu wa kutangaza mastatus ya tajaa, kuambia watu na ulimwengu ya kwamba ametoka kwenye ulimwengu wa kutokuwa na mtoto ameingia kwenye ulimwengu wa kuwa na mtoto. Asona kazi, yuko mbioni apate kazi, na siku akipata kazi inakuwa ni furaha kwake, kwa sababu anapo mahali pa kuenda angalau apate riziki yake. Asona mavazi mazuri, yuko mbioni naye angalau hata akipata mtumba wa shilingi 50, shilingi 100 anunue, angalau avae aonekane amependeza. Kwa utamuona mtu yoyote katika haya maisha iwaikimbilia furaha katika dunia yake. Lakini ndugu zangu Waislamu, hizi furaha zimegawanyika. Kuna furaha za kweli na kuna furaha za urongo. Kuna furaha ya kweli ya kudumu, na yawezekana furaha hiyo ya kudumu katika mato ya wengine isiyo ni furaha. Mmoja katika ulama alisema, hawajafurahika wenye kufurahika, wala hawajaneemeka wenye kuneemeka, kama namna wanavyoneemeka watu wema wanapoamka katika swala zao za usiku. Mimi na wewe ambao kwamba labda imani zetu ni dhaifu, tunaona ni furaha gani ya mtu kuamka usiku? Meata usingizi wako, meata kitanda chako, na labda ukiamka wamuona mkeo labda katika mazingira ya kuwa utamhitaji, lakini useme la, wacha nimsujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wengine wakasema hakuna furaha anayoipata na ikamshinda mwingine kama furaha ya mwenye kutoa. Ile wakati ameenua kitu chake, ni pesa yake, ni nguo yake, ni chakula chake, akampa anayepokea, basi furaha ya mwenye kutoa kwa wenye kutambua furaha huwa ni kubwa zaidi kuliko yule mwenye kupokea. Ingawa sisi ni kinyume, anayepewa na furaha zaidi kuliko anayetoa. Sasa kila mmoja katika sada na wanazuoni wameizungumza furaha, na ukiangalia hiyo furaha walioizungumza kwetu sisi binadamu wa kawaida ambao kwamba imani zetu ni dhaifu, hatuioni kama ni furaha. Yule sahaba aliamka ni mgonjwa, yuaumwa, wenzake wakaenda kumtembelea masahaba wenzake. Walipofika wakamuuliza, umepatikana na msiba, kuna mtu amekufa katika familia yako? Akamwambia, lilonipata mimi ni kubwa hata kuliko msiba. Ugonjwa labda una maradhi. Akamwambia, lilonipata mimi ni kubwa hata kuliko ugonjwa. Akamuuliza, sasa kitu gani kimekupata? Akamwambia, mimi kilichonipata usiku mzima leo nimelala, sikuamka usiku, na nilikuwa na mazoea na uradi wangu wa kusoma Qur'ani nimeukosa usiku huu. Silifikirii hilo isipokuwa kuna kosa nimemkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala, akaninyima hii nafasi ya kuamka usiku kuweza kupata uradi wa kuisoma Qur'ani. Angalia hizi fikra za wenzetu ziko wapi na sisi tuko mahali gani? Kwa kukosa kufanya ibada, fikra yake yamwambia ya kwamba kuna kosa nimelifanya, Mola Subhanahu wa Ta'ala akaninyima nafasi ya kufanya ile ibada nilokuwa nimeizoea. Na kweli masahaba wenzake wakampa pole kwa msiba ambao kwamba umeenda kumkuta. Hebu tuulizane sisi hapa, tumuone mtu ni mgonjwa mpaka tuna drip za maji, tukimuuliza nini mbaya, sema jana mbaya nilikosa swala la asiri, sikuswali jana salatul asri, ndio homa yote hii. Kwa haraka upesi tuambie namna gani? Ah, ndugu yangu nakapimwe, kichwa chako si kizima, unakosa la asiri upatwa na homa. Lakini waliotambua ile ladha ya kweli katika maisha na furaha ya hakika ndani ya huu ulimwengu, walimuona kweli amekosa jambo la maana na furaha yake imetoweka, imekosekanwa, kwa sababu kuna jambo la muhimu amelikosa katika maisha yake ya dunia yake na akhira yake. Sasa ndugu zangu, kuna furaha za kikweli ambazo ni furaha za kudumu, Kisha kuna furaha za kirongo, ambazo hizi furaha za kirongo ndizo ambazo kwamba sisi tumezikumbatia na tukaziona ya kwamba ndiyo furaha za kikweli katika maisha yetu. Furaha hizo ambazo kama tumeshikana nazo, wanaoielewa furaha watuona tuko kwenye maangamivu makubwa na maafa makubwa, na tumejiandalia moto mkubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyosema ya kwamba kila mmoja aitafuta furaha ya maisha yake. Yule mshairi akasema, walastu ara saadata jamaa mali, mimi sioni kwamba furaha ni kukusanya mali. Leo wewe huna kitu, umetoka kwenu, iwe ni mbali au ni karibu na hapa, lakini hakuna alokuwa mkuu ndiani akakuuliza hali ndiani, hakuna alokuuliza mbona sijakuona wiki mbili, wiki moja, wiki tatu, mwezi. Hakuna alokusimamisha, wala ulipopita barabarani hakuna bodaboda alokuambia vipi mheshimiwa, umepita kwa amani, umekuja msikitini. Huna kitu. Lakini subiri sasa senti ziingie vizuri, watu wakutambue ya kwamba bwana fulani senti anazo. Utafanya kusikia kelele za watu wakuita huwaoni, bwana bwana, watupita tuko huku bwana, utuoni, salamu alaikum. Kila mmoja atakuuliza hali, akuulize mbona tukuoni tangu jana jioni? Jana jioni hujaniona, leo mmeniona. Niliwapeza mwezi na hamuniulizi hali. Lakini kwa sababu ya ile senti uliokuwa nayo na kile cheo ambacho kwamba unacho, leo kila mmoja akuona yokutaka. Sasa hiyo mali usione kwamba ndiyo furaha, lakini ndiyo mwanzo wa matatizo. Sasa furaha ya urongo ya kwanza ambayo kwamba sisi twaifikiria katika maisha yetu ni kuwa na mali. Mali hii yaweza ikawa ni furaha ya kikweli, lakini asilimia kubwa katika matumizi yetu sisi binadamu, mali hiyo inakuwa ni furaha ya kirongo katika maisha yetu, kwa sababu ya namna tunavyoitumia mali hiyo. Katika hadithi Mtume alisema, unyayo wa mwanadamu siku ya Kiyama hautonyanyuka mpaka uulizwe maswali manne. La kwanza, la pili, la tatu, la nne aulizwe wa an mali, aulizwe mali yake. Mali yake ikawa na maswali mawili, min aina iktasabahu wa fima anfaqa, hii mali ameituma wapi? Kisha akishajibu wapi ameipata, aeleze pia ameitumia vipi. Sababu kuna uwezekano kawa mali umeituma kwa halali, lakini ukaitumia katika haramu, na kuna uwezekano ukatuma mali kiharamu ukazitumia katika ndia za sawa. Mimi upige mfano mara nyingi, kuna bwana mmoja alikuwa ni mgumu sana, hatoi pesa. Kafuatwa akaambiwa, bwana, kuna msikiti wajengwa, tuomba basi changia japo mifereji, changia basi japo angalau busati. Kwa kuwa ni mgumu na yajua sheria za dini, akasema jamani, si mwajua mimi mali yangu ni ya haramu, mimi mwajua kazi zangu. Sema twajua sisi mali yako ni ya haramu na twajua kazi zako pia hazifai, lakini hii pesa tunaokuomba twenda kutimbia shimo la choo, hatuende kujengea kibla. Sababu wako watu katika hii dini ama katika hii dunia hupenda kutumia sheria za Mola Subhanahu wa Ta'ala za sawa, lakini kukimbia haki ambazo kwamba walikuwa wafaa wazitekeleze. Leo alikuwa na mali, hukaa nayo mali, shasoma akajua ya kwamba sheria za mtu kutoa zaka lazima mali yake iwe itazungukwa na mwaka mzima, kisha ndio atoe kwa hesabu ya 2.5. Basi huyu bwana hukaa na mali yake miezi 6, kisha mali ile akampa mkewe, wakaandikishiana kabisa na makaratasi, mke naye akakaa nayo. Mke naye hukaa nayo miezi 6, ikifika mwezi wa 7 humregeshea mume. Nini? Kukimbia zaka. Sababu kuja ukiuliza vipi kuuza, kama mimi nakaa nayo miezi 6 na unakaa nayo miezi 6, sasa zaka iko wapi? Lakini miongoni mwa sheria za zaka mpaka izunguke mwaka, na sisi hatujafikia, haijanifikia mwaka wala mke wangu pia haijamfikia mwaka. Samali, ndugu yangu Muislamu, ni moja kati ya furaha za kirongo ambazo leo sisi katika maisha yetu tutaona ndio furaha ya kikweli. Walastu ara saadata jamaa malin walakinna taqiya huwa said. Sioni kwamba kukusanya mali ndiyo furaha katika hii dunia, lakini yule mcha Mungu ndiye mwenye furaha katika hii dunia. Yule mwenye ucha Mungu akaifanyia kazi Qur'ani, akaiogopa siku ya Kiyama, akajiandaa kabla ya kifo kumpata, huyu ndiye mwenye furaha ya kweli katika maisha yake.
An-nafsu tajza an takuna faqira. Shairi yasema nafsi hii yababaika na yasumbuka kila siku kuwa fukara, kila mmoja akimbilia kutafuta senti. An-nafsu tajza an takuna faqira, lakini walfaqru khairun min ghinan yutghiha. Ule ufukara ambao kwamba ukimbia kwako ni bora hata kuliko ukwasi na utajiri ambao kwamba ukimbilia. Wa ghina nufusi alkafaf, lakini utajiri wa nafsi, ndugu yangu Muislamu, ni mtu kufikia mahali akatosheka. Wa in abat, nafsi ikikataa kutosheka, fajamiu ma fil ardi la yakfiha, yalokuwa duniani yote akapewa pia hatomtosha. Manake alqanaatu kanzun la yanfad, kule kukinai ni benki ambayo kwamba haiishi. Ukiwa na moyo wa in kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa. Imam Shafi asema ukiwa na moyo wa kutosheka, wewe na aliyeimiliki dunia mko sawa sawa. Mtume alipoizungumzia furaha ya kikweli akasema, man asbaha aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Hadith katika Sahih Imam Muslim. Asema alopamba ukiwa asubuhi, aminan fi sirbihi, ana amani nyumbani, hakuna mke alomtia presha wala hakuna watoto wanaomsumbua, hakuna kazi inayompeleka mbio wala hakuna mfanyikazi anayemjibu ujeuri. Aminan fi sirbihi, nyumbani kuna amani. Kisha muafa fi jasadihi, ana afia katika mwili wake, kuna presha ilomsumbua, labda akamiza tembe asubuhi asubuhi, alsa hazikupanda siku hiyo, sukari iko sawa, imetulia, hana maradhi, ala apatacho wala hana shida. Muafa fi jasadihi. Kisha Mtume akasema indahu qutu yaumi, ana chakula chake cha siku tu. Yani wewe una chakula chako cha Ijumaa peke yake. Mtume asema mwenye kupata vitatu hivi, fakaannama hizat lahu dunya, ni sawa sawa na mtu aliyopewa dunia mzima. Ni mzima kwa kiwiliwili, ana amani nyumbani kwake na ana chakula chake cha siku. Sisi tuna stoki za miezi na amani hatuna, afya zetu zina shida. Sasa ndugu zangu, hizi ni furaha ambazo kwamba sisi katika maisha yetu tunaona ndiyo furaha, lakini katika utafutaji na kuzipata hizo furaha ndio mwanzo wa matatizo yetu yaanzia hapo. Leo huna gari wewe, utapata taabu katika matembezi, toka mbali, watamani angalau uwe na kipando. Mwenyezi Mungu akujalie, itikia amin mahali ulipo, akupe gari tena ile utakayo ya gharama, lakini siku ukiipata, kama hujaoa, huyo ni mke, hamtozaa tu, lakini ataka kula, ataka kuoshwa, ataka kuvalishwa, ataka kutunzwa. Na kama una mke, ujue ukishapata gari, huyo ni mke wa pili, lakini hamtozaa, lakini ataka kuoshwa, peleke kawash kila Jumamosi, kila Jumapili, kiingia kwenye matope, wa ila itaoza zile nati zake na sukuru. Ataka kula, kula kwake ni petroli na hizo oili, ndio kula kwake gari. Ataka kutunzwa huyo, vunjika mahali kidogo, utafute mahali, utakuja gundua ya kwamba pesa yako mbali na kulipa nyumba au waishi kwako, mbali na kununua chakula au chakula wapewa, mbali na gharama zingine, utakuta kuna bajeti fulani lazima itolewe ya kuihudumia gari. Je, ile furaha uliokuwa waisema ya kwamba nikipata gari nitakuwa furahani, umeipata hiyo furaha au ndio mwanzo wa kujifungulia matatizo mengine? Yule aliyeona ya kwamba kupata mke ndiyo furaha ya maisha yake katika dunia yake, kila mmoja ajiulize mahali alipo aliyooa, ile furaha uliokuwa ifikiria kwamba ukija ukioa utaipata, uliipata? Jijibu mwenyewe, siambie mtu siri yako. Fikra yako ilikwambia nikioa tatulia, nikioa nitaenjoy. Je, ulipooa ulienjoy zaidi ya miezi miwili au ile saba ya kwanza? Baada ya hapo ukitoka ukirudi, vipi, twala nini? Hayo maswali hayo waweza? Watu hukimbia manyumba kwa sababu ya hayo majukumu. Kasikia kuna mtu alikimbia nyumbani hakutoka hata na simu na mpaka leo hajarudi, miaka 4. Nini hiyo kuulizwa kila siku twala nini? Warudi nyumbani huna kitu, mke wangu sikupata kitu leo. Ndo malala. Asubuhi ukiamka kuuliza sasa twala nini asubuhi?
Na mmelala pamoja na ukamwambia mke wangu mimi sina kitu, lakini mlipoamka akuuliza mtala nini? Sasa hayo mpaka nao pia uwe na subra yako na moyo na malezi ulioleka kwamba ujue kujukumika, wa ila watu hutoroka majumba. Mtume kuhusu mali alisema kabisa na akasema wazi katika hadithi, wa'udhu bika min malin yakunu alayya adhaban, ya Rabbi, najilinda kwako na mali ambayo kwamba itakuwa ni adhabu kwangu. Bali Mtume katika hadithi alizungumza vitu vingi, akasema najilinda kwako na mwanamke ambaye kwamba atanitoa mvi kabla ya wakati wake. Sababu kuna watu wanazeeshwa na ndoa. Alikuwa mzuri kabla hajaoa, mzuri kabisa, twamuona nguo akivaa za mkaa, lakini baada ya kuwa miezi miwili mitatu mpaka mwaka anakuja msikitini na kiatu cha blue na cha green. Kunani ndugu yangu? Alikuja shati amevaa nje ndani. Kunani? Na ndio mmoja akaandika sema, mwanamke baada ya kuolewa hung'ara sana, lakini mwanamume baada ya kuoa ndio hupauka. Sasa siku moja mzee mmoja ampa mwenzake usia mtoto wake, amwambia, mwanangu, ikiwa nunua nguo, nunua nguo sasa kabla hujaoa. Nunua kabisa, usabu siku kishaoa zako ni change, pesa zina wenyewe. Kuna mtu utamtoa kwao huko aje azae wenzake hapo wale pesa zenu, au wenzake ni watoto wako, si kwamba ni wenzake. Atakuja kuwazaa wenzake, hao wenzake pesa yako itakuwa ni change tu. Ukitoa 1000 hivi kanunuliwe kila kitu, waregeshwa 110, ndio ilobakia yako hiyo. Zingine zote zina wenyewe. Sa Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi yasema, na kuomba ya Rabbi unilinde na mali ambayo kwamba kwangu itakuwa ni adhabu. Katika dua yake Mtume alayhi salatu wassalam asema, Allahumma inni a'udhu bika min jari su'in, najilinda kwako na jirani mwovu. Kisha akasema, wa min zawjin tushayibuni qabla al-mashib, najilinda kwako na mwanamke ambaye kwamba atanitoa mvi kabla ya wakati wa kuwa na mvi. Wa min waladin yakunu alayya rabba, najilinda kwako na mtoto ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kunicontrol. Leo wazazi wa control mtoto wao ndani ya majumba. Yule mtoto ambaye ulisema my prince au ni my princess, binti yangu huyu, la takrahu albanat fa innahunna almu'nisatu alghaliyat. Mtume anasema msiwatukie watoto wa kike, ndio wenye kupumbaza. Yule mtoto wa kike ambaye kwamba ulisema huyu ndio adorable alipozaliwa, kujifakhiri kwamba mimi wake fulani, abu fulani, abu fulana, ukajisifu. Mtume anasema yuajilinda na mtoto ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumcontrol. Na leo twakontroliwa na watoto ndani ya majumba yetu. Wenye kusema ndani ya nyumba ni watoto, si wewe. Wewe ndani ya nyumba mume ni raia mtiifu. Ndani ya nyumba kuna waziri mkuu na kuna president. President ni mama. Sheria zake hatozipeleka yeye, atazipeleka kwa mawaziri wakuu ambao ni watoto. Wao ndio wenye kusema na jeshi liko chini yao. Wewe ndani ya nyumba ni raia mtiifu. Amri zikitoka kwa president zije kwa waziri mkuu, wewe zinakuja kwako uzitekeleze. Mtoto ataka hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ole wako usifanye. Tumesema katika hadithi, najilinda kwako na mtoto ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kunicontrol. Wa min malin yakunu alayya adhaba, najilinda kwako na mali ambayo kwamba itakuwa ni adhabu kwangu. Wa min khalilin makirin, najilinda kwako na rafiki mwenye vitimbi, rafiki ambaye kwamba in raa hasanatan dafanaha, akinionea zuri kwangu hunyamaza. Wajua vaa nguo nzuri ukoje ukasifiwa na jirani, rafiki yako mlozoeana, hata sikusifu na ile nguo nzuri ulivaa, ukasifiwa na mtu mwingine mpaka ukataka confirmation kwake, ah, ndugu yangu nguo nzuri, wallahi nzuri, lakini mulisafiri karibu masafa kadhaa, hatua 100, hakukwambia rafiki kwamba mashallah ndugu yangu leo umependeza. Ukaamba na mtu ambaye kwamba hakujui. Mtume asema najilinda kwako na rafiki mwenye vitimbi, akiona mazuri kwangu huyanyamazia. Wa idha raa sayi'atan adha'aha, lakini akiona machafu kwangu ye huwa ni media sasa, tatangaza kwa kila mtu. Na hizi ndizo furaha ambazo sisi tunaziona ni furaha za kutufurahisha, lakini kiukweli ni furaha za kirongo. Yule rafiki yako ambaye kwamba wasema ni rafiki yako, yuko tayari kufa kwa ajili yako, au ndiye aliyekuharibia ndoa yako?
Yule rafiki ambaye kwamba ni rafiki yako, uko tayari wewe kumwambia aje nyumbani, wewe mwenyewe hauko. Yule mke ambaye kwamba wamwamini ya kwamba ndo alikuwa ni furaha yako, una imani naye. Wenye hikma wasema, ukiwa mwanamke mzuri sana, masala ya ulinzi mwatie Mungu. Pamoja na kwamba kuwalinda wanawake si kazi yetu wanaume. Yo, sisi wanaume hujipa kazi ambazo kwamba si zetu. Sisi kazi zetu ni kuwaangalia, kuwahudumia, kujua wamekula, wameishi, wagonjwa tuwapeleke hospitali. Lakini kuhusu ulinzi kwamba asitafute mwanamume mwingine, hiyo si kazi yako, hiyo ni kazi yake mwenyewe. Mtume alipoulizwa mwanamke mwema akasema, nani yule ambaye kwamba ukimwamrisha atakutii, ukimwamrisha jambo atafanya pale kwa pale. Kisha katika sifa nyingine akasema, ukiwa mbali naye atakulindia wewe mali yako, watoto wako na nafsi yake. Siwe kumlinda, kujilinda mwanamke yeye mwenyewe. Wala ndugu yangu Muislamu, usikae mahali ukajiambia kwamba mke wangu anatoka nje ya ndoa ukajitia makosani wewe. La, mkosa ni yeye. Ile sababu unayoifikiria wewe ya kwamba yampeleka mwanamke kutoka kwenye ndoa, kuna mwenzako hiyo sababu hana na mke anatoka. Ikiwa wasema ya kwamba labda kwa sina pesa ndio maana ikampelekea kutoka nje ya ndoa, kuna matajiri na wake zao wanatoka nje ya ndoa. Labda nilikuwa sina gari, labda kuna mtu ana magari, mwanamke anunua gari ya milioni 18 akatembea na mwenye petrol station, sababu tu alimwambia tu madam, gari yako mzuri, hilo tu peke yake. Akasahau milioni 18 za mwenye gari, akakumbuka sifa za alisifu gari. Madam, gari yako mashallah, una gari nzuri, hilo tu likamfanya akatembea na mwenye petrol station. Na mangapi na mangapi katika hii dunia. Mwenye kusema wasema, ukiwa mwanamke mzuri sana ni sawa sawa na kuweka shamba la njugu karibu na shule. Umepanda njugu zako au miwa karibu na shule, wewe wafikiri kitakachotokea nini hapo? Hizo njugu zitafukuliwa na miwa itavunjwa iliwe. Ndo sawa sawa na kuwa mwanamke mzuri mbele za wanaume wengine hapo mtaani. Ndio wenye hekima kuambia, ukiwa mwanamke jiangalie nawe mwenyewe pia ulivyo, usiwe mwanamke mzuri kukuliko. Mwanamke asikuzidi kwenye mambo matatu: asikuzidi kwenye uzuri, asikuzidi kwenye kipato, na asikuzidi kwenye nafasi, heshima, personality. Sio ukiwekwa wewe na yeye waonekana kana kwamba wewe ni shamba boy wao, kumbe ndo mumewe huyo. Kwenye kipato, yeye kwenye kazi mzuri, labda alipiwa NSSF, alipiwa NHIF, yuangaliwa kila kitu. Wewe maskini ndo bangaiza bangaiza barabarani, ukija jioni na shilingi 100, shilingi 150. Yeye ana heshima kukuliko, akipiga mahali apigiwa saluti. Wewe ni miongoni mwa wanaompigia saluti mke wake, mkeo. Sasa mambo matatu hakikisha kwanza wayachunga kabla hata hujaingia kwenye ndoa. Je, ni mzuri kuniliko? Yani tukiwekwa mimi na yeye twaraim, twaendana? Vaa yangu na vaa yake iko sawa? Sio mimi navaa shati vifungo viko juu na chini, yeye amvaa nguo hiyo nguo yake, mimi mshahara wangu hauinunui. Kisha ndiyo mwanzo wasema huyu ndiye mke ni innal bahaima ala ashkaliha taqa. Jamani, kunguru kana kunguru mwenzake na ndio huruka na ndio mwenzake. Siende kwenye majumba ya watu ukaambia bwana, hapa kikao chetu kuanza tu ni V8. Dini gani? Ah, wewe ndio umeenda mahali siko, nenda kwenu. Tamba mahali hapa ni muhogo. Kuna mazingira ukienda si yenu wenyewe, mahari yao kwa ngamia 100. Wewe ukienda ukisema Mtume amekataza haya, la, nenda kwenu kwa wale ambao kwamba mwaendana. Ukiambia bwana toa shilingi 1000 utabageni mpaka 200. Almuhimu ni kwamba sisi twaishi katika hii dunia, tumeziangalia tukajiona kwamba kuna furaha ambazo kwamba twazifurahia katika maisha, kumbe ni furaha za kirongo, si furaha za kikweli. Na furaha ya mwisho ya kirongo nimalizie nayo ndugu zangu Waislamu, ni hisia zetu mahali tunapozipeleka. Katika maneno mazuri sana asema mashaqqatu taa, ile dhiki ya utii, dhiki ya ibada. Mashaqqatu taa tantahi, hukoma. Umeamka usiku ukapata dhiki, Uswali au kafunga mwenyewe na tadaku kuamka, kadhikika saa 9:30 hapo mpaka saa 10, dhiki, wasikia kisunzi, mashaqatu taa, ile dhiki ya utiifu ya kumtii, kutii amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala, tantahi, hukoma, lakini yabqa thawabuha, ile thawabu zake hubakia. Umepitia dhiki, umepitia matatizo, lakini zile thawabu ulizozituma katika ile taa na ibada zabakia. Waladhatul ma'siya tantahi, na ile ladha ya maasiya ulioyafanya pia nayo huisha. Hutostarehe wewe siku nzima, masaa mawili jisaa, yani kama una afya mzuri, wa ila dakika 3 dakika 4 tushamalizana, kila mmoja ashike ndia yake. Sasa hiyo ladhatul ma'siya tantahi, hiyo ladha ya maasiya ambayo kwamba ulienjoy hizo dakika 3 za mwisho, sekunde 10 hizo, tantahi, hukoma, lakini yabqa iqabuha, adhabu yake hubakia. Sisi huona kwamba ndiyo furaha ile, nimemlaghai bwana, nimetia 10,000 kwa dakika moja. Kweli ni ladha ya maasiya hiyo ulioifanya. Kuna kiwanda cha uzo mahali hiyo, wafaa ulipie bwana registration fee upate viwanja, kumbe hakuna. Huyu bwana mwenyewe ana tamaa ya viwanja, akamwambia registration fee shilingi ngapi? Bwana, hii registration sijui viewing fee 15,000. Hai hapa. Basi inshallah nitakupigia nje nikuchukue nikakuonyesha viwanja. Ukamtoa huku kimpeleka huku. Kaenjoy na 15,000 zako. Ladhatul ma'siyah tantahi. Ladha ya hiyo 15,000 itaisha. Hautokaa nayo miezi 10, mwaka mzima. After a period of time hiyo pesa imeenda, utatafuta nyingine. Lakini yabqa iqabuha, madhambi na adhabu ya hicho ulichokifanya kiko wangojwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mashaqatu taa, dhiki ya taa na ibada ambayo kwamba mtu yaipitia kwenye maisha yake ya kufanya taa na ibada, pia nayo hukoma, lakini mema yake na thawabu Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabak, soma mwenyewe kitabu chako leo. Sasa siku hiyo ambayo kwamba utapewa ndio utakumbuka ile ladha ya maasiya uliokuwa umeenjoy kwa dakika 3. Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea kwamba ile ladha ya maasiya dakika 3, maovu yake na adhabu yake ndio hili. Lakini ile dhiki ya taa na ibada ulioifanya kwa miaka, mema yake ndiyo haya. Yule bwana wakati yuwafa akawa yuasikika akisema ya laitahu kana baida, natamani kungekuwa ni mbali. Watu wamlakinia shahada, mara ghafla asema ya laitahu kana kamila, natamani ingelikuwa ni kamili. Watu wamlakinia shahada asema ya laitahu kana jadida, natamani ingelikuwa ni mpya. Akakata roho katika hali kama hiyo. Alipokuja kufuatiliwa historia yake na tarehe yake, huyu bwana tuambiwa kuna siku alitoka alfajiri ndiani akuta maskini ambaye kwamba hana nguo, baridi, mvua, akatoa nguo yake kuukuu akaikata, akamfinika yule maskini akenda zake. Wakati yuwafa, Mola Subhanahu wa Ta'ala amuonesha malipo ya ile nguo ambayo kwamba si mpya. Kwa mema haya uliyoyafanya una malipo haya. Asema natamani ile nguo ingekuwa ni mpya nikapata malipo zaidi ya haya ambayo kwamba nimepata leo. Alitoka na mikate yake akala, ukabakia mmoja. Akifika ndiani amkuta maskini hana kitu ndaa, akaugawanya mkate wake wa mofa, kipande akampa maskini, kipande akabakia nacho. Siku yuwafa Mwenyezi Mungu amuonesha malipo ya kile kipande cha mofa cha mkate. Mola Subhanahu wa Ta'ala malipo yale, huyu bwana asema ya laitahu kana kamili, tamani ule mkate ungelikuwa ni kamili, singempa nusu. Apita siku nyingine akuta mtu alopooza miguu, kiwete, hajiwezi, akambeba na kumfikisha alipokuwa yataka kwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuonesha malipo ya alichokifanya kumtoa huyu asojiweza kumfikisha anapotaka kwenda. Asema ya laitahu kana baida, natamani pale malipo yalikuwa ni mbali zaidi, malipo yakawa ni mazuri zaidi. Sasa ndugu zangu, dhiki ya mema itaisha, dhiki ya ibada ambayo kwamba wapitia itakwisha pia, lakini mema yake na thawabu zake Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan ba'idan wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Siku ambayo kila nafsi itapata kile ilichokiendea mbio, ikiwa ni chema ndiyo hiki. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, alofanya mema hata kama ni kiasi kidogo cha mdudu chungwa atakiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, alofanya kiasi kidogo pia cha uovu atakiona. Kwa hiyo ndugu zangu, ladhatul maasi tantahi, hata ile ladha ya maasi unakwenda kuyafanya pia nayo itaisha. Ile ladha, ile enjoyment uliokuwa nayo wakati wa kumwasi Mola itakwisha, lakini adhabu yake itabakia na utakwenda kuipokea mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa usifurahie furaha ya kirongo, furaha ya maasia, kumlaghai mwenzako, kudhulumu wengine au uzinifu, ukaona ni furaha hii ambayo kwamba waipata, lakini ndio wajiikia madhambi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na wajiikia adhabu mbele yake, na hakuna anaiweza adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna adhaba rabbika la shadid, adhabu ya Mola wako ni kali, hakuna aiwezaye. Sasa ndugu zangu, Uislamu haujatunyima sisi kuenjoy. Uislamu haujatunyima sisi kufurahia, tena furaha za halali. Rawihul quluba sa'atan ba'da sa'a, maneno ya watu wema haya. Jifurahisheni hizi nyoyo muda baada ya muda. Kikaa mara nyingine umechoka, tafuta jambo la halali la kufurahisha, ufurahie. Mtume alipoona watu wateza ndani ya msikiti mahabasha, aliwaamini masahaba, waacheni wajue ya kwamba katika Uislamu kunayo nafasi ya kufurahi. Si kwamba kila masaa ni kuswali tu na kufunga tu, iko nafasi ya mtu kuenjoy, lakini enjoyment za halali. Ama yale ambayo kwamba sisi tunaona ndiyo furaha kwetu sisi, ndugu zangu Waislamu, tuondoke katika hotuba ya leo, lakini tujue ya kwamba kuna furaha za kirongo ambazo kwamba furaha hizo tutafurahia kweli hapa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni adhaban sa'da. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawli yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil 'azim wa nafa iyyakum bil hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirul azim li wa lakum fayafuza almustaghfirin wa ya najat at-taibin.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله،